Mama Anto.
Poa.
Oh, uko mimi niko poa.
Sasa?
Nilikuwa nataka unisaidie pani yako.
Pani ya chapati.
Pani ya chapati.
Haya, kwani leo mnapika chapati?
Tumeamua tu kidogo tu. Nisaidie tu pani.
Haya, ngoja kidogo niite Anto akulete.
Haya.
Anto.
Yes, ma'am.
Wewe sema ngoe ngoe huko, usilete pani, hebu peana pani naomba.
Oh, sawa sawa ma'am.
Unaona vile tumekupea hata pani mzuri wewe. Si umlete nini unasimama mbali? Ah ah, usichukulie huko, mtoto hana adabu.
Sasa nitakanyanga uchafu.
Rudi huko.
Na amekuwa mkubwa.
Eh, we, kanyaga na huku.
Eh? Sawa.
Anto sasa.
Poa.
Unaona hii pani vile ni mzuri? Nadhani itakuja na mambo mzuri.
Bana.
Eh?
Wacha tuongee hiyo mambo. Wacha ni kwanza niende nipike.
Eh.
Sawa.
Sawa.
Haya, asanti.
Sawa.
Na isilale kwenu.
Haya.
Tuko na mafikirio ingine. Anto, hebu toka hivi nikutume wewe.
Eh? Sawa.
Chukua hiyo chupa ya maziwa.
Eh, nishachukua.
Uende kwa Wakimani, umwambie akukopeshe maziwa ya 50.
Eh. Sawa.
Tupike chai haraka haraka leo, naona kuna mazuri. Na Mungu si ni mzuri, ametusikia leo wewe.
Bana, leo hakuna njaa tena.
Na uharakishe.
Sawa, sky. Dakika 5 nitakuwa nishafika.
Eh, hebu enda mbio.
Sawa.
Hata sifui tena, naenda kuosha sufuria.
Sawa. Ma'am.
Yes.
Ameitikia kunikopea maziwa. Yeah.
Wapi?
Yeah. Pika chai. Ma'am, nikuulize sasa yule mtu wa chapati hakuwa anatuletea chapati.
Ati?
Ule mwenye alikujia nini ya atupikie chapati.
Chapati ya nani?
Si alikuwa anatuletea. Yeah?
Wewe endelea hapo kungojea chapati zenye hujui zitatoka wapi.
Si ndio?
Unangojea chapati zipi?
Sisi tulikuwa tunaletewa. Hiyo ulikuwa umeniambia.
So, hey, ukapeana pani na ukaketisha hapa kwa nyumba unangojea chapati za wenyewe.
Eh? Yes.
Toka huko uende uhustle.
Sawa, ngoja mimi niende bedroom yangu.
Eti bedroom yako kwa nyumba ya nani? Toka nje.
Si ndio? Si mimi ni mtoto wako.
Toka ama nikumwagie maji hata hiyo chai inaweza kaa. Una adabu eti acha niende kwa bedroom.
Sawa basi mkuru.
Bedroom ya nani?
Sawa mkuru.
Eh. Enda utafute huko. Kwani nitakuwa
Ma'am, bado hajakuja.
nani?
Mtu wa chapati na pia niko njaa.
Kwani kuna mwenye ulikuwa umetuma aende akanunue?
Eh.
He. We, lakini tunatarajia tu ni kama atakuja hata chai.
Hadi sijui amekuja na chapati.
Mama Anto. Ah, oh. Oh, asanti kwa pan.
Eh, we, leo tuko na bahati aje. Hey. Sasa hata uko serious surely. Do you mean uko na pani yenye na kitu?
Si uliniambia nilete pan by leo, nisilale nayo.
Ulienda na nini?
Pan.
Ukaleta nini?
Pan.
We ni kwenu ni wapi?
Si Mama Anto kwetu ni hapa chini, mimi ni neighbor wako tu hapa.
Umeniletea pani bure nifanyie nayo nini? Whereas tumekopa hadi maziwa wenyewe tukijipanga kukula chapati. You mean pani yenye uko nayo haina kitu?
Mimi nimetoka kupika mayai mbili tu.
So wewe utatupangia cha tutakula leo? Wewe umeisikia wapi na an African home penye mtu anaomba chapati na rudishi na kitu yoyote?
Oh.
Are you even serious? Ndio huyu Anto hapa ndani alikuwa anaulizia chapati atakula nini?
Nimepika mayai sikupika chapo. Anto wako, ule moja wako.
Eh, atakula nini? Atakula nini?
Kwani hamna chakula?
Endo mugawie mayai basi akule juu already enzymes zake zilishajipanga.
Si muende mnunue chapo kwa duka.
Tulikopa maziwa utanunua chapati na nini? You are not even serious. Sasa enda uuze hii pani basi uniletee chapati juu sasa nitapeleka pani wapi eh?
Oh, niuze?
Na hata una adabu.
Ah.
He, niuze. Mhm. Wewe ndio utajua chenye utanifanyia, utafanya nini, umeamua nini?
Na venye hii pan inaweza toka pesa mzuri.
Nikakupea hadi pani yenye iko na kifuniko ya glass. Eti unaenda kupikia nayo mayai. Umesikia pani kama hii inapikia mayai wapi? Eh?
Mama Anto. Tumefikishana hapo?
Leta pani yangu na utoke hapa. Ama nikuvunja vunja hii kichwa. Toka hapa na usiwe kuja kuniomba eti pani ya chapati tena. Tunaenda kupika mayai mbili.
Haya, asante kwa pan.
Usikanyaga hapa tena. Umesikia? Pani ya chapati useless.
Na wewe toka ukatafute kwenye utaenda kununua chapati ukule, usiniletee ujinga hapa wanaume wengine wakitafuta tunataka chapati.
Hakuna chapati.
Toka hapa enda ukatafute kwenye wengine wanatafuta ngeti hakuna chapati. Unauliza nani hivyo?
Sasa kunywa chai tupu.
Kunywa hata maji. Kwanza hata sikuweka maziwa huko, hata ni Mungu amenifanya nisiweke maziwa huko. Nifue hata nguo zangu.